Tangu kuripotiwa kwa kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya korona humu nchini, serikali ya kaunti ya Kwale sawia na serikali za kaunti nyingine nchini imechukua hatua madhubuti ili kuhakikisha kwamba visa vya maambukizi ya virusi hivi havisambai na vinadhibitiwa kabisa. Hatua ya kwanza zaidi ni ile ya kubuni jopo kazi ama kamati ambayo itakuwa inashughulikia maswala ya dharura kuhusiana na janga hili la korona. Jopo kazi hili linajumuisha maafisa wa utawala kutoka upande wa kaunti na pia maafisa kutoka serikali ya kitaifa. Hatua ya punde zaidi kutoka serikali ya kaunti ya Kwale katika kukabiliana na janga hili la virusi vya korona ni kule kuanzishwa ama kuzinduliwa rasmi kwa kituo cha kutibu maradhi ya korona katika hospitali ya rufaa ya Msambweni.
Tumeweza kutayarisha jengo hili na kuliweka vifaa ili kuweza kuhakikisha zile cases zote za COVID-19 zinaweza kudhibitiwa hapa.
Kituo hiki kina uwezo wa kubeba wagonjwa 60 kwa wakati mmoja. Awali ya yote, hapo mwanzoni serikali ya kaunti ya Kwale iliweza kutenga vyumba maalum vya kuwatenga wagonjwa ambao wangeonyesha dalili za kuambukizwa virusi hivi vya korona. Aidha, serikali ya kaunti ya Kwale iliweza kuhakikisha kwamba wahudumu wote wa afya katika kaunti hii wanapata mafunzo ili kuweza kukabiliana na maambukizi ya virusi hivi iwapo yataripotiwa hapa Kwale. Mafunzo ambayo yamewawezesha maafisa wa afya kuwapima watu virusi vya korona katika vituo mbalimbali vya afya na pia wale wanaoingia kaunti ya Kwale katika maeneo ya mipakani. Aidha, serikali ya kaunti ya Kwale hadi sasa ingali inaendeleza hamasa mashinani kuhusiana na visa vya maambukizi ya virusi vya korona na labda ni namna gani virusi hivi vinaweza kusambaa kutoka kwa mgonjwa hadi kwa mtu mwingine. Hamasa hizi zimekuwa zikiendelezwa na maafisa mbalimbali wa serikali ya kaunti. Mbali na hayo, serikali ya kaunti ya Kwale inaongozwa na mstahiki Gavana Salim Mvurya ilizindua zoezi la kuyasafisha maeneo yote ya masoko katika kaunti hii likiwemo soko la Ibiza mjini Ukunda. Pia serikali ya kaunti iliweza kuzindua zoezi la kuwapuliza magari ya uchukuzi wa umma pamoja na bodaboda katika kaunti hii, hatua iliyopokelewa vyema na wahudumu wa sekta hiyo.
Kwanza nashukuru sana kutufanyia hili zoezi la kutumwagia disinfectant kwa pikipiki zetu.
Janga hili la korona limekuwa na athari mbalimbali za kiuchumi nchini, na ili kuhakikisha kwamba wakazi wa kaunti ya Kwale wanapata afueni kutokana na athari zinazotokana na janga la korona, serikali ya mstahiki Gavana Salim Mvurya pamoja na naibu Bi Fatuma Achani imechukua hatua zifuatazo.
We are going to waive penalties for land rates and interest for single business. We are also going to waive outpatient charges to all facilities in the county. We have also suspended charges for market entry fees. We've also suspended the on-build market stall monthly fees. We've also suspended monthly parking fees for matatus, tuk-tuk and boda bodas. We have also suspended daily parking fees for private vehicles. And this suspension of all these charges will apply in the next 60 days.
Kwa sasa hivi serikali ya kaunti ya Kwale inaendeleza shughuli ya ugavi wa chakula kwa familia zilizoathirika na makali ya janga hili la korona mashinani. Shughuli hii ya ugavi wa chakula inafuata mwongozo unaotokana na kamati maalum za mashinani. Je, ni vipi hasa wananchi wamelipokea zoezi hili la ugavi wa chakula kwa walioathirika na makali ya janga la korona?
Kwa hivyo tumeshukuru sana serikali yetu, hasa mstahiki gavana kwa kutukumbuka katika hali hii ngumu.
Tunaishukuru serikali hata pia kwa leo kutuletea chakula. Tunashukuru, sio sote ambao tumepata, lakini baadhi yetu wamepata, na tunajua serikali imeanza na itaendelea nasi.
Wale ambao hawakuweza kupata chakula kwa awamu hii ya kwanza ni kwamba wawe na subira, wataweza kukipata safari nyingine ambayo tutaletewa, na ni kwamba tutie bidii katika mashamba yetu ili tuweze kusaidika zaidi, kwa sababu tunaona gavana ameweza kuwajibika sana kwa upande wa kutuletea pembejeo ili tuweze kulima.
Kwa kuwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu, Serikali ya kaunti ya Kwale imeshirikiana na washikadau mbalimbali wakiwemo washirika wa maendeleo katika vita dhidi ya janga hili la korona.
Tumeshukuru vile Base Titanium wameweza kuitikia mwito na wakatuletea hivi vyakula, wakatuletea pia zile mask na vitu vyote ambavyo wameweza kutuletea leo. Nataka tu kushukuru wale wahisani ambao tumeshirikiana, Dr. Maina na timu yake kwa kuweza kushirikiana kwa mradi huu. Asanteni sana Wasini, asante sana Mohamed Jaffa Foundation kwa mchango wenu huu.
Pamoja na wadau wengine katika vita dhidi ya janga hili la korona. Serikali ya kaunti ya Kwale inatambua juhudi za wahudumu wote wa sekta ya afya na pia maafisa wa vitengo mbalimbali vya usalama katika kaunti hii wanaofanikisha vita dhidi ya janga hili la korona. Kilichosalia ni kwako wewe mwananchi ama mkazi wa kaunti hii ya Kwale kuhakikisha kwamba unazingatia sheria na kanuni zote zilizowekwa na serikali ili kusaidia ama kupiga jeki vita dhidi ya janga hili nchini. Pamoja tuzuie korona.